Ukija area hii, kama hujui Kiingereza vizuri, ongea Kiswahili, kwa sababu the place to test your command of the English language is here. Sasa ndio umeona akina Profesa Kindiki wanaongea, wacha mimi nikae hapo kwa Kiswahili kwa sababu ninaweza jipata kwa matatizo. Huyu rais kwa appointment ya huyu Omollo alinichenga kidogo. Si mnajua mimi ndio custodian ya shares katika hii serikali? Muko na habari? Sasa rais aliniita akaniambia, wewe, kwa hii kuna kijana moja nataka kuchukua pahali, na ile kiti mimi nataka kupea yeye, usilete ile list yako ya shares kwa sababu ataanguka. Hii nikubalie tu tafadhali, because sisi ni marafiki. For this one, don't apply that formula because he will not make it. But I want to promise you that he is a good man, na wewe mwenyewe na Wakenya watakuja kufurahia. Mimi kwa sababu rais tumetoka mbali, nikaelewa haraka, nikaweka mambo ya shares kando, huyu akakuwa PS wa Interior. Had other shareholders been asked, hiyo kiti ya Interior haingekuja hapa. Huyu rais anapenda nyinyi. Maybe ni hiyo maneno ya huyu alitoka Kericho akaolewa hapa, I don't know, but he loves you. Because that docket is a serious docket. It's the heart of government. And I also want to confirm the PS and the CS, Professor Kindiki, they have a good working chemistry. And that is why we are making progress. When Kindiki is far away, Omollo takes charge of Harambee House and he takes care of all of us. And we really want to say we are very appreciative. Bora tu hata wewe Dr. Omollo kuna pahali unanihangaisha kidogo. Na mimi ningetaka kuomba kanisa na hawa watu wenu muongeleshe huyu PS asinihangaishe pahali ananihangaisha. Mngetaka nimwambie pahali ananihangaisha? Ningetaka muambie tafadhali, huyu Riggy G ni mtu ya kawaida. Ukienda ofisi yake punguza Kiingereza. Kwa hayo mengi, ningetaka kuuliza msimame tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa makofi. Asante. Thank you, Mr. President.